Teachkrest, tunataka tuangalie uundaji wa maneno, nomino kutokana na nomino. Uundaji wa nomino kutokana na nomino ni kwamba tunapata mwanzo shina la kitenzi linaweza kuambishwa, yani kutiwa viambishi hadi tukapata nomino au majina kadhaa. Nomino hizo zinaweza kuwa majina ya kitenzi au kitendo chenyewe kilichotendwa, au huweza kuwa jina la mtendaji au mtu aliyetenda kitendo chenyewe. Kwa mfano, kitenzi unapata kilikuwa labda lima. Naweza pata nomino kilimo. Kutokana na neno kilimo, nomino kilimo, naweza kuunda nomino zingine kama mkulima, kulima. Ambapo tunajua kwamba kilimo itakuwa ni ile nomino ya kufanya kitu, agriculture. Then samahani, farming. Then kutakuwa na kulima, then mkulima atakuwa ni mtendaji, the farmer. Haya, kwa mfano kutokana na neno safari tunaweza pata msafiri, msafara na kadhalika. Kutokana na neno mwandiko tunaweza pata mwandishi, uandishi, kuandika. Kumbuka kwamba hata unaweza tia ku ili kupata kitenzi jina, gerund. Kama ni kutokana na neno upishi, tunaweza pata mpishi, mapishi na kadhalika. Kicheko tupate mcheshi, ucheshi. Na ambapo ucheshi itakuwa ni nomino dhahania. Wizi tupate mwizi, kuiba. Tulikuwa tumefanya tayari mafanyiko ya kifonolojia. Utakuja kujua ni kwa nini tunasema hapa ni kuiba na itakuwa kuizi. Kuna neno kama uchuzi, ujuzi. Tunapata nomino mjuzi. Tangazo, tunapata mtangazaji, kutangaza, matangazo. Pia unaweza andika nomino zenyewe katika hali ya wingi ama umoja, wewe ndio utaona. Kama ilikuwa neno wimbo, unaweza pata mwimbaji, kuimba. Kama ilikuwa neno omba, kitenzi omba, tukapata nomino kama vile ombi, unaweza pata maombi, kuomba, waombi. Haya, kutokana na neno sala tunaweza pata msalihina, mswala na kadhalika. Mwanzo tupate mwanzilishi, chanzo. Fitina tupate mtu anayefanya ambaye ana mazoea ya kuwa na vitina tutamuita mfitini au fatani. Kama ilikuwa ni neno kifo ambalo limetokana na kitenzi kufa, fa, ambapo fa ni kitenzi cha silabi moja. Tunaweza pata mfu, ufuo, ufuo ambapo ni mochari. Mfu ni yule mtu ambaye amekufa. Natumai umeweza kujifunza uundaji wa maneno ambapo tumezingatia nomino kuunda nomino nyingine. Je, unaweza kufanya kazi ifuatayo? Kutokana na rafiki tutapata nomino ipi? Mtu, hesabu, mzalendo, mwandishi, maskini, mkulima, mzazi, mchezo, tabibu, Ukristo, deni, mhadhara. Tunaweza kuunda nomino zipi kutokana na hayo maneno? Nirudie: mtu, hesabu, mzalendo, mwandishi, maskini, mkulima, mzazi, mchezo, tabibu, Ukristo, deni, mhadhara. Kwaheri.